Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum kabisa yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na Roho Bwana amesema na mimi kwa habari ya mstari huu ambao tunaenda kupata prayer point yetu siku ya leo. Kutoka hapo tunasoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 22 na ule mstari wa 30, lakini nitaanza ule mstari wa 29. Maandiko yanasema hivi: E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana mtoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Sasa kuna mambo mawili muhimu sana ambayo nataka twende tukashughulike nayo. Tunaona kwamba nchi inaongeleshwa. Kuna namna nataka tuangalie ya kwamba nchi inasikia la kwanza, lakini nchi inashikilia rekodi za watu, inashikilia taarifa za watu, na hili jambo ni la kiroho. Kwa maana gani? Adui anaweza akaandika taarifa katika nchi, lakini pia tunaona hapa Mungu naye anaandika taarifa katika nchi. Lakini kumbuka, kwa nini zinaandikwa kwenye nchi? Kwa sababu vyote sisi tunavipatia kwenye nchi na sisi tunaishi kwenye nchi. Kwa hiyo nchi ikiambiwa huyu mtu amebarikiwa, ile nchi inaanza kutoa umande, inaanza kutoa mvua ya baraka, inaanza kuziachilia baraka. Inayoachilia ni nchi, inaachilia kupitia kauli inayoachiliwa, aidha ni ya Mungu ama kama ni uharibifu basi umetoka kwa adui ama Mungu mwenyewe kama alivyoandika hapa. Kwa hiyo unakuta ni jambo la kiroho ambalo ni lazima tulishughulikie. Kuna kipindi tulishawahi shughulika na mstari huu, nadhani ni muda fulani hivi umepita, lakini Bwana akawa amenisemesha. Tunaona kabisa kwamba nchi hatujui imeandika nini kwa ajili yako. Ni nini kimeandikwa? Jina lako katika nchi lina taarifa gani? Je, kinachoendelea ndani yako ni cha muda ama kimeandikwa katika nchi? Ukiona kimeandikwa katika nchi, kama ni baraka zimeandikwa katika nchi, basi ujue wewe umefanikiwa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yoshua akasema, mahali utakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa. Nini maana yake katika ulimwengu wa roho? Kwamba mahali atakapokanyaga ile nchi itatoa baraka zilizoamriwa kwa mtu yule. Kwa hiyo nchi imenong'onezwa ama imeambiwa iandike rekodi mbaya ya kwamba mtu huyu hana watoto. Kwa hiyo inamaanisha fanya vyovyote ufanyavyo, kama nchi imeambiwa ya kwamba huyu mtu hana watoto katika ulimwengu wa roho, ni lazima uende mbele za Bwana katika ulimwengu wa roho urekebishe kilichoandikwa kwenye nchi. Halafu kikisharekebika utaona nchi ikirespond, nchi ikifanya yale ambayo kwetu ni baraka, kwa sababu nchi imeamriwa. Angalia, maandiko yanasema hivi, nchi imeamriwa kwamba huyu mtu hatakuwa na watoto, kwamba huyu mtu hatafanikiwa siku zake zote. Angalia, kuna hali ya kutokufanikiwa ya mapito, lakini aidha unafundishwa kitu fulani, Mungu ameamua kuziondoa fedha ndani yako, labda kwa ajili ya kukutengeneza. Kuna kitu anakiondoa, labda kuna kiburi anaondoa, kuna majivuno anaondoa, kuna hali ya kumtumikia Mungu anataka iumbike ndani yako, anaondoa fedha. Hiyo kitu inapita. Nchi haijaandikwa, nchi haijaandikwa, ni kitu kinachopita. Lakini ukiona nchi imeandikwa, inamaanisha hiyo hali ya kukosa fedha haitakuachia wewe wala uzao wako, kwa sababu nchi imeandikwa. Tunaona mahali hapa kwamba huyu mtu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika uzao wake atakayefanikiwa. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo laana iliyoandikwa kwenye nchi huwa inaenda hadi kizazi.
Nilikuwa siku moja ninaombea watoto, sio muda mrefu tena tutaingia kwenye watoto kuombea, kwa sababu ni kawaida yetu kuombea watoto mara kwa mara. Tunaona nilishawahi sema hapa wana wa Israeli walivyovuka mto Jordan, kuna kabila moja likaenda likawadanganya wakina Joshua ili wasije wakadhuriwa na kina Joshua. Kwa wakadanganya kwamba wametoka mbali sana, nchi ya mbali sana. Utaenda utafuatilia utaona hiyo story. Lakini mara Joshua alipogundua ya kwamba wale watu walidanganya ili wawe salama na waliingia agano la usalama nao, akasema hatuwezi vunja tulichoingia nacho kiagano, lakini tunawaambia kwamba ninyi kuanzia leo mtakuwa wapasua kuni wetu. Na maandiko yanasema hivyo ndivyo ilivyo, kabila lile ni wapasua kuni mpaka leo. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna kazi fulani ambayo unaifanya, nchi imeandika ya kwamba huyu mtu atakuwa msukuma mkokoteni yeye na uzao wake. Yaani mkokoteni aliyosukuma baba, huo huo anaenda kusukuma mtoto, huo huo anaenda kusukuma mjukuu, kwa sababu nchi imeandika ya kwamba wewe ni msukuma mkokoteni. Nakwambia hivi leo, haya ni maombi makubwa sana, makubwa sana, na nataka uyachukulie kwa ukubwa sana, kwa sababu tunaenda kufuta kwa damu ya mwana kondoo kila kilichoandikwa kwenye nchi ambacho sio baraka. Tunaenda kumsihi Roho wa Bwana, kama kuna kitu Mungu amekiandika kwa rehema na neema, afute kwa damu ya mwana kondoo, vifutike, alafu viandikwe upya. Tutaandika leo. Lakini kama adui ameandika vitu kwenye nchi, hiyo hali unayoipitia adui ameiandika kwamba iendelee kukushikilia forever, basi leo ni siku ya ukombozi wako. Nitaenda kutamka neno la kinabii kama Bwana alivyoachilia mafuta ndani yangu. Nitatamka na nchi itasikia neno la Bwana. Kumbuka, Mungu anatuangalia watumishi wake. Kile tunachotamka yeye anaenda kukifanya kwa uaminifu wake kabisa. Mungu anaheshimu sana watumishi wake pale wanapotamka kwa ajili ya watu wengine. Na mimi leo naenda kutamka kama mtumishi wa Bwana kwa ajili yako. Kama kuna uharibifu, kama kuna magonjwa, kama kuna umaskini, kama kuna madeni, kama kuna faraka kwenye ndoa, kama kuna hali yote ya kukosa amani, ukiwa, upweke, utupu, vimeandikwa katika nchi, vinaenda kufutika kwa jina la Yesu. Tunaenda kuandika jambo jipya katika nchi. Nataka niende niombe sasa. Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, kwanza tunakushukuru kwa vile ambavyo Mungu umetupa neema ya kuweza kuwa na maombi maalum. Haya maombi maalum, e Bwana, umelenga kumkomboa mtoto wako katika uharibifu ambao ardhi imeandika. E Mungu aliye hai, yamkini mtoto wako huyu kwa namna iwayo yote alifanya lolote alilolifanya mbele ya uso wako, ukaiamuru ardhi iandike jambo ambalo kinyume na maisha ya baraka kwake. Baba, ninaomba rehema yako uliichagua na toba ulichagua kwamba ni kitu cha upatanisho, lakini pia ukatengua uharibifu wote pale mtu anapokuja kwa kutubu, lakini ukaichagua ile damu ya mwana kondoo iwe ni damu ya utakaso. Mungu aliye hai, ninaomba neema na rehema. Ninasimama kama kuhani kuomba toba kwa ajili ya mtoto wako huyu, mahali ambapo wewe Bwana umeandika kwenye nchi kama ulivyosema mahali hapa kwa habari ya nchi. Mungu aliye hai, ninaomba toba kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mtoto wako huyu arehemiwe na kusamehewa na yote afutike katika nchi iliyoandikwa kinyume na maisha yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa kuwa wewe wanisikia na umesamehe na kusahau na hautakumbuka tena. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya nchi ambayo haijaandika uharibifu kutoka kwa Bwana. Sasa naenda kinyume na kila uharibifu ulioandikwa na nguvu za giza kwa jina la Yesu. Ewe Lucifer na malaika zako, kwa jina la Yesu, ewe Lucifer mlaaniwa, mwenyeji wa kuzimu, ninayafuta yote kwa damu ya Yesu ulioandika kinyume na mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa maana huyu ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, mtu wa taifa la Mungu aliyeitwa atoke kwenye giza, atoke kwenye himaya yako, atoke kwenye laana zako, aingie kwenye nuru ya ajabu.
Tunafuta yote uliyoandika, ule umaskini ulioandika tunaufuta, yale madeni uliyoandika tunayafuta, faraka kwenye ndoa uliyoandika kwenye ardhi tunaifuta, hali ya kutangatanga, kukosa amani, ukiwa, upweke, utupu, giza tunalifuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya mwana kondoo. Ninafuta yote yaliyoandikwa kinyume na mtoto huyu, ninayabatilisha yote na kuamuru nchi ilisikia neno la Bwana ya kwamba mtu huyu anafanikiwa, mtu huyu andika, ewe nchi andika ya kwamba mtu huyu hatakuwa na madeni tena, ya kwamba mtu huyu hatakuwa kwenye faraka tena, ya kwamba mtu huyu hatashindwa tena, ya kwamba mtu huyu hatakaa kwenye magonjwa tena, ya kwamba mtu huyu ni mzima, ya kwamba mtu huyu ni amani, ya kwamba mtu huyu ni uzima tena ndani ya damu yake, ndani ya mifupa yake, ndani ya figo zake, ndani ya ini lake, ndani ya damu, ndani ya ufahamu, ndani ya misuli yake, ndani ya kila kiungo cha mwili wake. Ninaandika we nchi uzima katika jina la Yesu. Ninaandika amani ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ewe nchi, sikia neno la Bwana. Huyu mtu amebarikiwa kwa jina la Yesu, amebarikiwa kwa neema ya Bwana, amebarikiwa kuinuliwa sana, hatapungukiwa tena. Ule umaskini, roho ya kuishiwa, ukata ulioachiliwa hautaonekana tena. Ewe nchi, andika ya kwamba huyu mtu amefanikiwa, ya kwamba huyu mtu ni tajiri, ya kwamba huyu mtu si maskini, ya kwamba mtu hatakaa kwenye dhiki tena, hatakaa kwenye huzuni wala machungu ya wae yote, kwa jina la Yesu. Ewe nchi, andika ya kwamba hii ndoa inaenda kusimama tena. Ewe nchi, andika ya kwamba amani ya uchumba huu inaenda kudhihirika na hatua ya ndoa inaenda kuthibitika. Ewe nchi, andika ya kwamba huyu mtu ana watoto, ya kwamba huyu mtu hataacha kuzaa na kuongezeka sana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, na kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, asante kwa neema zako, asante kwa rehema zako. E Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu anayenisikia wakati ana watoto aliowazaa. Natamka neema. Ewe nchi, mahali umeandika kinyume na watoto hawa, ewe nchi, sikia neno la kinabii kutoka kwa nabii wa Bwana. Kuanzia leo utaandika yaliyo mema. Mtoto wa mtoto huyu atafanikiwa kwa jina la Yesu. Uzao wa huyu anayenisikia umebarikiwa kwa jina la Yesu. Atatoka kwa amani. Mbele yake milima na vilima vitatoa nyimbo na miti ya kondeni itapiga makofi. Jambo hilo litakuwa la kumpa Mungu jina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya uzao wa mtoto wako huyu, umebarikiwa. Hakutakuwa na ajali, hakutakuwa na mauti, hakutakuwa na vifo, hakutakuwa na hila ya uharibifu ya afya kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na ratiba za mahospitalini kwa jina la Yesu, maana watoto watatembea kwenye mbaraka wa afya njema. Kama baba na mama alivyo ndivyo watoto, kwa jina la Yesu. Baraka zikatembee, neema ikatembee, ushindi ukatembee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Ninatamka biashara yako kufanikiwa, nchi na iandike leo. Ninatamka kazi yako kuwa njema na upate neema, nchi na iandike leo. Ninatamka kibali ambaye hujaolewa ukaolewe kwa ndoa ya kanisani, nchi na iandike leo. Ninatamka afya njema iandikwe leo, nchi na iandikwe leo. Ninatamka kwa jina la Yesu hali ya kutokuwa kwenye msongo wa mawazo kabisa, nchi na iandike, iandike leo ya kwamba hautakaa kwenye madeni tena. Nchi na iandike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema na rehema, asante kwa maombi haya maalum kabisa. Sifa, heshima na utukufu ni vyako. Amen, amen, amen. Sasa nataka ushike sadaka maalum kabisa kwa ajili ya Bwana, sadaka ambayo yamkini hujawahi toa, ni ya kujigharimu, sadaka ambayo ukiiangalia unamwona Isaka wako. Unaenda kuiachilia ile sadaka, na ile sadaka itaweka kumbukumbu katika kiti cha enzi, lakini itaweka kumbukumbu kwenye nchi, kama vile ambavyo unaona kuna barua imeandikwa ipate kumbukumbu kwenye ofisi hii na ofisi ile na ofisi ile. Sadaka yako itaenda kupiga kelele kwenye nchi, itaenda kupiga kelele kwenye kiti cha enzi dhidi ya ulioyaandika leo kupitia maombi haya Kwenye nchi sadaka inaenda kupiga kelele. Adui asije akakudanganya kwenye kona ya kutoa, asije akakusemesha kinyume na yale unayoyasikia ndani yako. Ile sauti unayoisikia ndani yako ya Roho Mtakatifu, pigana nayo mpaka uhakikishe umefanikisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen, amen, amen. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba. Ningependa kama unaweza kuitumia hiyo, ndio hiyo chaguzi lako la kwanza. Kama upo Tanzania, hilo ndio chaguzi la mwanzo. Lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Au kama hiyo imekushinda kabisa kabisa, basi utaenda kwenye namba zile nyingine ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na muda mwema. Amen.